Sana, lakini nchi haikuanza wakati wa mama. Mimi nakoti maneno yake. Alikuwepo mzee Nyerere, wewe ulikuwepo? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Akaja mzee Mwinyi, ulikuwepo? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Akaja mzee Mkapa, ulikuwepo? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Akaja mzee Jakaya, ulikuwepo? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Akaja mjomba, wewe ulikuwepo? Mjomba kaondoka, ulikuwa na hela ngapi? Tusimuonee huyu mama. Siku moja nilisema mahala fulani, tusiongopeane. Mimi siku moja moja na change hela hizi zisizotumika Tanzania isipokuwa kwa mahala maalum, dola. Tuambizane dola leo ikoje Tanzania? Si imeshuka? Pesa ya Tanzania imepanda, ni ishara nini? Wewe mtu wa mandege mandege, si uchumi umepanda? Dola ilifika 2700, sasa inashuka, uchumi umepanda. Si tunaongopeana uchumi umeshuka, ina maana nyinyi mnaishi nchi gani? Basi gari yenyewe ya Kichina ndio inapalala hivi. Nimalize maneno yangu, Waislamu, Mtume Muhammad ndiyo kiongozi wa amani. Kwa kuwa Mtume kiongozi wa amani, msikilizeni Mtume nini anawaambia, nikakae chini. Hadithi ya Abu Umama, hadithi ya Abu Umama aliwaambia, ittaqullaha rabbakum, nafasi ya shahada, wasallu khamsakum wasumu shahrakum waaddu zakata amwalikum wa atiu. Hapa ndio mnapopataka dha amrikum. Nini kinatokea? Tadkhulu jannata rabbikum. Kumbe siri ya mafanikio ya Waislamu, moja katika hizo kusikiliza viongozi wao. Mcheni Mola wenu ambaye ndiye mlezi wenu, tekelezeni sala tano zenu, fungeni mwezi wenu wa Ramadhani, toeni zaka za mali zenu mtakapojaliwa mali. Mwisho Mtume aliwaambiaje? Wasikilizeni na kuwatii viongozi wenu. Watu wakisema huko msisikilize. Waislamu mna viongozi wenu, subirini viongozi wenu wanasemaje, shikeni ya viongozi wenu. Waatiu dha, si tuna viongozi wetu. Mufti anasemaje? Tukaandamane? Likiharibika lake. Lakini mufti anasema tusiandamane, wao wanasema tunaandamana. Wa atiu dha amrikum. Na ni wajumbe wa baraza la ulama, mwenyekiti wa halmashauri yupo hapa, Sheikh Mataka, katibu mkuu, viongozi mnasemaje? Tukaandamana? La, tusiandamane, viongozi hawataki. Sheikh wa mkoa anasemaje? Tena yeye karibuni hadhara 10 anasema kuna kuandamana. Sasa yeye kiongozi anasema usiandamane, sisi tunakwenda. Wewe Muislamu wa wapi? Tadkhulu jannata rabbikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.